God is good and all the time. Mbona mnakaa mko na njaa? Mjashiba neno? Hebu mgeukie mwenzako, msalimie, mwambie Mungu anakupenda. Yes, vile amesema kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, mimi ndiye katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Nilipokuwa nakuja huku nimepigia mdosi wangu Gavana Sakaja akaniambia niwaletee salamu zake. Mmepokea? Na ameniambia atazidi kusimama na hii kanisa hadi pale mtakapokamilisha ujenzi yetu ya Adventista, ili kuwajulia hali na kuona zile mashida tuko nazo na kuona vile tunatatua. Najua shida yetu kama Wasabato moja inakuwa ni ujenzi na mahali pa kujenga kanisa ya Mungu. Lakini I'm happy that serikali imeanza kuona na wameanza kuona vile wanatutembelea, wanatuchangia, kama vile kulikuwa na mchango hapa ambaye itasaidia kumaliza hii nyumba. Mimi huwa nafanya kazi ya kuangalia usafi wa Nairobi, kuhakikisha mahali unaishi ni pasafi. But leo ilikuwa ni siku ya watoto. I'm happy that wazazi mnalea watoto wenu vizuri na muendelee kulea watoto vizuri. Ingine msikize watoto. Hao watoto si wa kuchapa tu kiboko. Sometimes kaa chini na mtoto muulizane mbona amefanya hilo kosa, na umwelekeze kwa kumwambia hii ni mbaya, hii ni nzuri. Mimi naposafisha town CBD napatana na watoto wengi ambao wako kwa street. Watoto wanatumia mafuta ya ndege, wanaita msii. Wale ambao nitizama kwenye mtandao wameona nikifuatilia, na wengi nimewasaidia kupata wazazi wao. Hao watoto hutoroka nyumbani wengine. Unapata wazazi, mzee na bibi yake wanakosana, wanapeleka stress kwa mtoto. Watoto wanatoka kwenye street. Kwenye hizo street maisha yao haiko rahisi. Lazima watumie hiyo mafuta ya ndege ndio wasipigwe baridi. Lakini mbona ifike hapo? Wazazi, kama unakosana na mzee wako ama na bibi yako, usifukuze, yaani msipeleke stress kwa watoto. Hao watoto wengine wanapitia mabaya, wale wadogo huwa wanapitia mabaya kupitia kutoka kwa wale wakubwa. Kuna wengi wamedhulumiwa kwa sababu they undergo a lot in those streets and it's not their wish. Na mimi naomba kama Wasabato, sometimes I go out of my way to help them. It's not my role, but as a government officer, when I see a child in the streets using drugs and other substances, I have to be concerned as a parent because I'm a father of three. Sometimes I imagine, what do you mean mtoto wangu uko kwenye street? Kanisa, naomba sisi kama Wasabato, wacha tuwe different from others. Ukitembea unaona mtu analala kwa street, usimuignore. Juzi kuna jamaa ambaye alikuwa University of Nairobi. I used to know him. Napotembea town kusupervise kuangalia usafi, akaniona akatoroka. Nikaenda kuna kanisa inaitwa JCC, nikaitwa nienda kuzungumza na wale vijana ambao wamekuwa kwenye drugs, wale wana undergo depression, wazee wenye wameacha kazi. Nikifika pale nikampata pia yeye amekaa pamoja na wale watu among the street families ambao wanatumia drugs. Jamaa rafiki yangu anaitwa Ochieng. Nikamwambia, my friend, I know you from the University of Nairobi where I was a student. You don't deserve to be here. Hatuna undergo rehabilitation kwa sababu uko kwa drugs na hizi vitu na uko na degree. Jamaa uko na degree, ni mwalimu. I went out of my way, nikamtoa hapo, nikamwambia see me on Monday. Kumbe shida yake ilikuwa tu mtu wa kumshika mkono, amlipie nyumba, amnunulie mavazi na amtafutie kazi. Nilimshika nikampatia hivyo vyote. Sasa hivi ni mwalimu katika shule iko pale Dagoretti inaitwa The Excellence. Sio ni kazi ya Mungu. Juzi nimetembea pale Parklands, Westlands, nikaona kuna mama Muhindi ako na diabetes, she's diabetic, na mguu wake uko na kidonda ambacho kinanuka, watu hawataki kumkaribia, kinatoa uzana wadudu.
Nobody bothered to look at that mama. Maybe kwa sababu sisi ngozi yetu nyeusi, yeye ni Kenyan Indian, Wakenya wengi walimwangalia kwa sababu huyu Wahindi wako watamwangalia. Mimi nikasema no. I took that mama, nikampeleka Mbagathi. I shared on social media for the parents or relatives to come and help her. Sasa hivi mama ametibiwa, ako sawa, ako kwa home Maria Teresa. Sio ni kazi ya Mungu? Jana usiku nikitembea town, kuna mzee nimekuwa nikiona kwa wheelchair. Amelala kwa wheelchair for 7 months within town, anatoka Siaya. Nikamuuliza mzee, mbona uko hapa kila siku nakuona? Mzee akaniambia yeye hana njia ya kusaidiwa. Kidogo kidogo napomzungumzia nikaitwa ati kuna mwingine hapa ako worse zaidi kuliko huyo. Huyo aligongwa mguu na gari kwa sababu hakuwa na njia kwenda hospitali, mguu iko hivi inatoa usaha, iko na kidonda. I took it up. Nikampeleka Mbagathi, na huyu mzee pia yeye akaniambia ile kitu anataka ni kusaidiwa afanye biashara, atajilia kutoka hapo, of which anataka only 5000 as a Christian. Kwa mshahara yangu itaniumiza sana nikisaidia mtu ni 5,000. At least huyu mtu nitakuwa nimechange maisha yake aweze kujisimamia. Inatufunza nini? Sisi kama Wakristo tupendane vile Yesu alitupenda. So hao watoto muangalie, tuangalie vile tutasaidia hao watoto. Tusipowasaidia watoto, utawaona kesho wako kwenye street, wamepotea kwenye manyumba kwa sababu hatujawashikilia. Na pia unapoona jirani yako ni mzee ambaye maybe anakunywa pombe, wameachilia watoto, try and talk to them. Unaweza pata mtu ako na stress yenye ukimwongelesha, ana mtu wa kuongelesha, utamsaidia ili umtoe kwa hilo. Kwa sababu ya muda sitaongea sana, naona watu wanataka kuenda lunch, lakini mko kwa nyumba ya Mungu, si mmeshiba na neno. Pia mimi naangalia mazingira apart from that. Ile nawaomba watu wa Mathare, kila mtu alipie takataka kama vile mnalipia maji, kwa sababu ndio tuweze kubeba hiyo takataka. We need to fuel our vehicles, our trucks, our machines. We need to prepare the dumping site. It requires resources. We need to repair those vehicles. So watu wasipolipa, si unajua ni ngumu kufanya hiyo kazi. Na pia mregister na private service providers ama CBO. Zinatoa kwa nyumba yenu, mnahakikisha hiyo takataka imeenda Dandora. Unapata watu wameweka illegal dumping site kwa barabara. Mara hapo hiyo takataka haijakuja hapo peke yake. Kuna watu wana control hiyo kiwanja, vijana ama watu tu wametengeneza kikundi ambao wameamua kufrustrate watu wa Nairobi. Wanalipwa, takataka inamwagwa hapo, wanatoa ile nzuri yenye wanaenda kuuza, hiyo ingine wanaweka hapo, wanapiga mapicha, wanasema serikali haifanyi kazi. Kama CBO inalipwa na nyinyi mnalipia, hakikisha hiyo takataka imeenda Dandora, final disposal. Na pia Dandora, hatutaki watu wa Dandora wateseke. We are doing a waste energy plant ambayo ni ile recycling plant itakuwa ina recycle hiyo takataka yote so that isikuwe pale pia iumize wakaaji wa huko. So pia kanisa hapa naona mazingira iko sawa, wamepanda miti. Pia muendelee kupanda miti Nairobi, kwa sababu hewa tunayopumua ndio inatupa uhai. Hiyo hewa ikiwa chafu, kila mtu atakuwa ako na allergies na pia zile magonjwa za upper respiratory diseases, kikohozi, unakohoa kila mara, juu hewa ni safi. Wakati wa COVID oxygen ilikuwa very expensive, so tusichafue hii hewa. Let's make sure that we clean our air by planting many trees as possible. Kwa hayo machache, naomba Mungu awabariki na azidi kuwaelekeza katika njia yake ya kwenda mbinguni. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa.